Msingi tunaendelea vizuri na ile biashara japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo. Moja ya changamoto ambayo mimi mara nyingi naiona hasa kwenye mwongozo ambao sasa hivi umeandaliwa, kwa mfano tungekuwa tuna biashara hii kwenye vijiji tu, maanake vijiji vile hizi tunapozungumza bilioni 22 zile ni almost 10% ndio imekuja kwa ajili ya halmashauri, imeingia kama mapato ndani ya halmashauri. 90% inakwenda wapi? 40% ya pesa yote, no, 90% inakwenda kule. Sasa kama 90% inakwenda kule katika vijiji vinane na tuna vijiji jumla 55, maana yake na mapato sasa ya halmashauri yote kwa ujumla mwaka huu ndio tumeenda tumefikia bilioni 7, yani mapato ya halmashauri kwa ujumla, na 40% ndio inaenda kwenye development, 70% kule inaenda kwenye development kwenye vijiji vinane, huku 40% ndio inaenda kwenye ya bilioni 7 inaenda kwenye vijiji 55, tuseme 40 na ngapi, 47 vilivyobaki.
55.
Maana yake ni kwamba development katika vijiji 47 itakuwa inaenda very slow, ya ukilinganisha na ile hela nyingi ambazo zinaenda kwenye vile vijiji vinane.
Very slow.
Kwa hiyo kutakuwa kuna uneven distribution of development katika haya maendeleo yetu. Kwa hiyo maana yake ule mwongozo unahitaji kuwa reviewed ili hicho kiangaliwe kwa kina, kwa sababu mwisho wa siku kama halmashauri zingine itatokea hiyo kitu italeta shida, na kama itabaki hivyo hivyo kwa muda mrefu itakuwa shida, kwa sababu yani kutakuwa hakuna balance ya maendeleo katika maeneo, kwa sababu bahati mbaya zaidi ni kwamba zile hela pia zinaenda kwenye mambo ya huduma za afya.
Sasa mtakuwa na mapishano.
Kwa mfano kule kuna wakati ya bima za afya kule wanapewa wana mikopo ile ya kijamii ambayo inatokana na hizo hela, ambayo hasa wale watu wa kule kwa kiwango kikubwa watakuwa tofauti na watu wa sehemu nyingine, kitu ambacho kitakuwa sasa hii.
Sio sahihi.
Lakini pia tutengeneze project za mifugo ambazo, kwa sababu hata weather ya kule kidogo inakubali kwenye mifugo, nikawa tunafikiria kwamba kuna zile program ambazo hata Rwanda zilifanya vizuri ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe, tunataka tuifanye kule ili iweze kusaidie katika ile household za kawaida ili kuinua kipato chao. Endapo itakata ile iwaache hali ya uchumi iko sustainable, yenyewe inaweza ukawa kwa potential na wakawa na miradi ambavyo vinaweza vikawasaidia, kwa sababu ukiinua uchumi wao itawasaidia kwenye kilimo, na kwa sababu kule kuna shida kwenye uzalishaji wa kilimo, kwa sababu sisi tuna mvua nyingi, lakini uzalishaji wetu uko chini sana sana, sio kidogo.
Iwache salama. Sustainable kidogo.
Kwa hiyo tukataka ile tuinue pia ili wasaidie, kwa sababu katika household moja moja wakiwa wanapata ile uchumi mzuri, yaani hata kikitokea kwamba ile biashara imekufa, wenyewe bado itaendelea kuwa sustainable.
Imekufa bado
Kwa hiyo ile tulikuwa tumeliona, lakini pia mbali ya hivyo tulikuwa tunataka tuwawekeze kwenye bonds, lakini pia tuende kwenye hizi real estate development ambazo kwa sababu sisi kama serikali mara nyingi kwenye majengo haya ambayo ni ya uzalishaji huwa ni rahisi zaidi kuliko kufanya biashara ya kawaida kama kiwanda vya nini. Kwa hiyo tukawa tumefikiria na sehemu hiyo tufanye investment ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna vitu vyanzo vya mapato ambavyo vinafanya nini, vitarejesha kwa muda mrefu.
inachangia.
Kwa hiyo bado tuko katika kipindi cha mpito, lakini tu jana tunafikiri tunataka tuingize fedha kama milioni 400 kwenye Samia Bond ili isaidie kugenerate income kwa hiyo miaka 5.
Ni bond.
Kwa hiyo hiyo tumefanikiwa. Sasa tunataka tuende steps nyingine.
Hongereni.
Tuko huku Tanzania, tuko kijijini Tanganyika, kwa hiyo lazima tupime kiwango ambacho kinakuwa absorbed na ile misitu yetu.
Na absorb.
Kwa hiyo zikishapatikana tani ngapi inaweza kuwa absorbed. Kwa hiyo ina maana lazima kuwe kuna kampuni katikati ambayo inafanya hiyo kazi, na hiyo kampuni ni ya madalali ambao wenyewe kazi yao kwenda kuuza sasa zile document kule kwamba bwana, kuna msitu uko sehemu fulani ambao una absorb tani kadhaa.
Kiasi fulani.
Kwa hiyo kila tani kiasi gani, basi wanauza, afu zinazopatikana zile fedha ile kampuni inapata na sisi tunapata.